Kwa majina naitwa Mengo Isaac Chikoma. Mimi ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali naitwa ANUE, Agriculture Nutrition and Empowerment. Sisi tunaandaa matukio yanayohamasisha masuala ya kilishe. Kwa hiyo mara nyingi tunajitoa kwa ajili ya kufundisha jamii umuhimu wa lishe. Kwa hiyo hapa leo tumekutana kwa ajili ya kuendelea kutoa hamasa hasa kupitia chakula, kwa sababu tunajua tuna changamoto nyingi tunazipata za magonjwa yasiyoambukiza kwa aina ya vyakula ambavyo tunakula. Aina ya vyakula ambavyo leo tumevitengeneza, kwanza mojawapo, vingi havitumii mafuta, na hata vinavyotumia mafuta ni mafuta kwa kiwango kidogo sana. Ndio maana utaona kwa mfano tumekula vyakula vya wanga, vyote ni vya kuchemsha. Lengo letu kubwa sisi ni kuiambia jamii kwamba tunapata magonjwa mengi sana yasiyoambukizwa ambayo ni hatari sana kwa afya zetu, ambayo yanatugharimu pesa nyingi sana kwenye kuyatibu, lakini pia mwisho wa siku tunapoteza nguvu kazi kubwa kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaumwa mara kwa mara. Sasa hivyo sisi kama ANUE tunashirikiana na wadau tofauti kama hivi leo ambavyo tumekutana hapa ili kusudi kuendelea kutoa elimu kwa jamii kwamba ili kusudi jamii iweze kujua umuhimu wa kula chakula sahihi kwa manufaa ya afya yao. Ndio maana leo sisi tumefika hapa na kufanya hii food demonstration, lakini pia tumeshiriki mazoezi kwa sababu mwili pia unahitaji kumeng'enya chakula na sio unakula tu na chakula kinakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo lazima mwili ufanye mmeng'enyo wa chakula. Sasa utameng'enyaje chakula? Lazima ushiriki vitu kama mazoezi, kazi za nguvu hapa na pale. Hii yote itakusaidia mwili wako uweze kukaa sawa na utaepuka haya magonjwa yasiyoambukiza ambayo sasa hivi kuyatibu ni gharama kubwa sana. Lakini pia yanapoteza nguvu kazi kubwa sana ya taifa kwa sababu mtu anakuwa anaumwa kwa muda mrefu na hafanyi kazi ile inayohitajika. Kama shirika tunashauri kwanza jamii wajue na kutambua umuhimu wa kufanya mazoezi na wajue umuhimu wa kuzingatia lishe bora, kwa sababu changamoto iliyopo, kuna watu hawafanyi mazoezi, kwa hiyo wanapata changamoto nyingi za kiafya bila kutambua kwamba usipofanya mazoezi unaweza ukapata changamoto za kiafya. Lakini pia watu wanakula vyakula visivyostahili kwa asilimia kubwa sana, tunaita junk foods. Kwa hiyo sisi kama shirika tunaendelea kutoa hiyo hamasa ili kusudi jamii iweze kutambua umuhimu wa kula vyakula vinavyostahili kwa manufaa ya afya yao.
Naitwa Dr. Leonard Katalambula, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ni mkuu wa idara ya Public Health. Tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa ANUE kuandaa haya mazoezi ya kuendesha baskeli kwa lengo la kuhamasisha lishe. Tumekuwa na changamoto ya lishe duni katika maeneo makubwa matatu. Ya kwanza ni lishe duni kwa watoto, lakini ya pili ni lishe iliyopitiliza ambayo tatizo linakuwa kwa watu wazima na watoto pia, lakini kwa watu wazima linaonekana ni kubwa zaidi. Na tatu ni ukosefu wa virutubisho, kwa mfano madini joto, madini chuma ambayo yanapelekea upungufu wa damu, madini ya zinki, madini ya calcium. Yote haya yamekuwa ni changamoto. Sasa mara nyingi watu wanajiuliza, mbona Tanzania ina vyakula vingi, shida iko wapi? Na takwimu zimeonyesha mikoa ile ambayo inazalisha vyakula kwa wingi ndio ina changamoto kubwa ya lishe duni. Nafikiri tuna tatizo kubwa sana la uelewa na namna gani ya ulaji wa vyakula hivi, na lengo la mazoezi haya ni kuhamasisha uelewa na ulaji ulio sahihi wa vyakula.
Okay. Sasa tunajinasuaje kwenye hili tatizo la lishe kama taifa?
Jitihada kubwa zinafanyika na Mheshimiwa Rais amekuwa champion wa masuala ya lishe kwenye nchi hii. Mheshimiwa Rais alianza kusaini mikataba ya lishe na wakuu wa mikoa, lakini na halmashauri zote, na sasa hivi ule mkataba umekwenda mpaka ngazi ya chini. Lakini serikali imeajiri wataalamu Wa lishe kwa kila halmashauri, zaidi ya mmoja na ngazi ya mkoa. Lakini vyuo pia vinaendelea kuandaa wataalamu. Vyuo vinaandaa wataalamu wa lishe. Chuo Kikuu cha Sokoine SUA kwa miaka mingi kimekuwa kikiandaa wataalamu, lakini pia Chuo Kikuu cha Dodoma sasa hivi kinaandaa wataalamu maalum kwa ajili ya masuala ya lishe kwa wagonjwa walioko hospitali. Kwa hiyo ni jitihada nyingi ambazo zinafanyika za kuhakikisha kwamba tunaondokana na hili tatizo. Na ukiangalia takwimu za utafiti wa hali ya demografia na afya ya uzazi wa mwaka 2022 imeonyesha tatizo la lishe limeshuka japo ni kidogo sana. Jitihada bado zinapaswa kuendelea kufanyika, na tunaona serikali inaendelea kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha kwenye masuala ya lishe na vipaumbele vingi vimewekwa katika masuala ya lishe. Tunaamini baada ya miaka 5 tuna uwezo wa kuanza kuona matokeo kwamba hizi changamoto za lishe duni zinaweza zikaanza kutatuliwa, na changamoto za watu lishe iliyopitiliza kutokana na ulaji usiofaa pia inaweza ikapungua.
Unajua miaka ya nyuma, hasa kwa nchi zetu kama hizi za Afrika, vyakula tulikuwa tunavipata kwa kuvilima wenyewe, na kazi kubwa ya kila siku ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na chakula cha kutosha. Na kilikuwa kinapatikana vipi? Kilikuwa kinapatikana kwa kulima au kwa kuwinda. Watu walikuwa wanakimbiza mnyama wamkamate, walikuwa wanalima ardhi, wanapata mazao, wanatwanga wenyewe, wanapata chakula, wanakula. Kwa kwanza huo mchakato tu wenyewe wa kupata chakula ilikuwa ni shughuli tosha ya kujishughulisha na kumfanya mtu kuwa na afya njema. Lakini kwa nchi za magharibi kwa mfano, hii tabia ya vyakula vya haraka au tunasema fast food, ambavyo mara nyingi tunaita ni junk au ni vyakula visivyo bora, ni tabia iliyoanza zamani kwa sababu ya mfumo wao wa maisha na miji mikubwa. Kwa hiyo vitu kama McDonald's, KFC, na sehemu vitu vingine kama hivi ni vya toka siku nyingi ambavyo chakula kinapikwa haraka haraka tu na nini watu wanakula. Kwa hiyo ndio maana tunaona haya magonjwa mengi ya moyo na sukari na yanayofanana na hayo yalikuwa kwa wingi sana kwenye nchi za magharibi ukilinganisha na huku kwetu. Lakini sasa hivi unaona tulikuwa pia tukifanya kazi, lakini kulikuwa hakuna bodaboda, kulikuwa hakuna bajaji, kulikuwa hakuna vibanda vya chipsi. Shule watoto walikuwa wanaenda na kwa mguu kilomita 1 2, watoto wanaenda kutafuta elimu. Sasa hivi unaona ni dhahiri kwamba watoto wanabebwa na mabasi, wengine wazazi tunawapeleka shuleni. Chombo cha usafiri ni sehemu ya kutembea nusu kilomita, watu wanapanda bajaji, boda. Lakini pia kitu tunaita urbanization, yani kukua kwa miji kwa kasi. Unaona watoto wadogo tu wanakuwa na vitambi, na nikuambie tu kwamba madhara tunayoyaona kwa vijana au watu kupata magonjwa ya moyo kama mshtuko wa moyo, pressure, shinikizo la juu la damu, sukari kwa ukiwa na umri mdogo, vingi hivi vinaletelezwa na mfumo wa maisha ambao ulikuwa wa mbaya toka utotoni. Kwa hiyo ukiwa na kitambi au uzito ulio mkubwa ukiwa na mdogo, tuseme ni mtoto wa shule, chance au uwezekano wa yeye kuja kupata pressure na sukari katika miaka ya 20 na 30 unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo vyakula tunavyolisha watoto kwa mfano, kuna familia wanakula chips siku wiki, wanakula pizza, wanakula baga, wanakula vitu vya kukaanga na vitu kama hivyo kwa muda mrefu. Sasa hivi vinafanya watoto wanakuwa wanene wakiwa wadogo, na ikifika miaka 20, 30, na kwa sababu pia wanakuwa hawafanyi mazoezi na hakuna kitu chochote wanachofanya, basi wanakuwa wanaingia kwenye hizi shida za kupata magonjwa kama haya wakiwa na umri mdogo. Lakini pia unywaji wa pombe, madawa na vitu kama hivyo, na vyenyewe vinasaidia, zinachangia kwa sehemu kubwa kupata haya matatizo, ikiwemo pia kuto kufanya sasa mazoezi. Nakumbuka zamani kulikuwa na umitashumta, umiseta, mashindano, mipira ya mifuko ya nailoni, nini, tulikuwa tunacheza kuruka kamba, rede, vitu kama hivyo. Wadada walikuwa wanafanya pia volleyball, basketball. Lakini sasa hivi watoto wetu au wadogo zetu hawafanyi hivyo vitu. Yote ni bomu ambalo linakuja kulipuka kwenye miaka ya 20 na 30. Ndio maana tunaona hili tatizo linakuwa kubwa, na asilimia kubwa, niseme zaidi ya 70% ya haya magonjwa yanaletwa na lishe duni. Tunaposema lishe duni hatumaanishi tu kutokula vizuri, lakini kula vitu ambavyo sio halisi, au vimepikwa kwa utaratibu ambao sio sahihi, vinachangia kwa sehemu kubwa.
Sasa
Vyakula visivyo sahihi au junk food.
takwimu ikoje?
Tunaona, unajua hospitali mfano ya Benjamin Mkapa iko kule UDOM, na Dodoma pia imebarikiwa kuwa na vyuo vingi vya elimu ya juu. Wengi tunaopambana nao ni watoto wa chuo. Mtoto anakuja na miaka 25, 22, ana presha ya kupanda, shinikizo la juu la damu, na unatafuta chanzo ni nini au sababu ni nini, inakuwa hamna, na anaanzishwa dawa akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo tatizo ni kubwa. Kuna shida nyingine ambayo baada ya kuwa umepata sukari, umepata shinikizo la juu la damu, umekuwa na unene uliopindukia, umekuwa ufanyi mazoezi, umekuwa unakula ovyo, mwisho wa haya yote ni magonjwa makubwa ya moyo kama stroke au kiharusi, lakini pia na shinikizo au mshtuko wa moyo. Sasa tulikuwa tunaona mshtuko wa moyo kwa wazee huko au watu wa magharibi, lakini sasa hivi tunaona watu wa miaka 30 na nini, tunaona tunafanya operation za kuzibua mishipa yao ya moyo wakiwa na umri mkubwa. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, tatizo ni kubwa. Na tunafanya tafiti kuangalia watu wanaopata kiharusi au stroke ya chini wakiwa na umri chini ya miaka 50. Ni wengi tu wa kutosha. Kwa wiki au kwa mwezi tunapata sio chini ya wagonjwa 16 kwenye hospitali yetu ya mkoa ya General, lakini pia na hospitali ya Benjamin kwa ujumla. Kati ya wagonjwa 16 hadi 20 kwa mwezi wanakuwa wamepata kiharusi wakiwa na umri chini ya miaka 50. Na hao sisi tunawachukulia kwamba ni watu wa umri mdogo kwa sababu ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo ni tatizo na ni watu wapo wa kutosha. Ukiachilia mbali moyo kufeli na hiyo shinikizo tu la juu la damu ambalo linahitaji matibabu, ni wapo wa kutosha, ni wengi tu ukilinganisha na wazee. Niseme umri kati ya miaka 50 kushuka chini, hawa ndio sehemu kubwa ya wagonjwa tunaowaona kuliko umri mkubwa zaidi hapo.
Majina naitwa Mr. Kabuti, ni mkurugenzi wa kampuni ya Habex ambayo makao yake makuu yako hapa Dodoma, Tanzania, japokuwa tuna branch zaidi ya 6 Tanzania sasa hivi. Sisi tumeshiriki leo kwenye hii Lishe Rider ambayo inafanyika Dodoma leo tarehe 20 mwezi wa 4 2024. Tumeshiriki haya mazoezi ya kuendesha baskeli kilomita 21 kwa lengo moja tu. Tunaamini kwamba unaposhiriki kwenye lishe vizuri na ukafanya mazoezi vizuri, afya yako inakuwa vizuri zaidi, unajilinda na magonjwa mengi ambayo sio ya kuambukiza kama vile figo, moyo, ini, mapafu na vitu vingine. Unajua kwa nini? Kwa sababu lishe ndio kitu cha msingi. Kila siku tunashauriwa tule vizuri. Kula vizuri ni balance diet, lakini vitu gani ule kwa muda gani na kwa kiwango gani? Hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Sisi kampuni ya Habax International, baada ya kugundua kwamba watu wengi hawapati lishe ya kutosha na kujikuta baada ya kufika umri fulani wanasumbuliwa na haya magonjwa yasiyoambukiza kama figo, moyo, ini, mapafu na magonjwa mengine ya jinsia, kampuni ya Habax ikaamua kutengeneza virutubisho kwa ajili ya afya, kuwasaidia watu waweze kupata lishe bora au virutubisho bora kwa ajili ya mwili wao. Kwa jinsi inavyokuwa Tanzania kwa sasa, imesaidia watu wengi sana sasa hivi kujilinda au kutatua changamoto hizi za magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunaomba Watanzania kabisa wanaopata au watakaopata ujumbe huu waweze kutumia hivi virutubisho kwa ajili ya afya yao. Ndio maana leo au sisi kama kampuni ya Habax huwa tunajitahidi sana kushiriki kwenye hizi mbio za baskeli. Karibuni sana kwenye mazoezi ya baskeli. Kwa hiyo huwa tunafanya mara kwa mara na watu tunawakaribisha na kuwatangazia ili waweze kulinda afya zao kwa kina zaidi.
Mimi naitwa Innocent Njau, ni mdau wa mazoezi. Kwanza ni washukuru sana waandaji wa mazoezi haya, tukianza na Nue na Hebas. Leo wametufundisha jinsi gani ambavyo tunaweza kuandaa vyakula ambavyo ni rafiki kwa afya zetu, lakini pia wameweza kutuleta pamoja kama vijana na tukaweza kufanya mazoezi na pia tukaweza kuona utalii wa ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini kubwa zaidi wametuandalia chakula ambacho tunasema ni kama chakula darasa katika lishe zetu. Na hii nataka tutoe rai kwa vijana wengi wa mkoa wa Dodoma waweze kushiriki mazoezi haya ya baiskeli yanayoandaliwa mara kwa mara ili tuweze kuleta chachu ya kujifunza vyakula ambavyo vina afya, na hii tuibebe mpaka kwenye familia zetu.
Tukaishi vyakula hivi ili tuweze kuboresha afya zetu pamoja na miili yetu pia. Asante.